Tunaomba jeshi letu la polisi na vyombo vya usalama, hili ni la kwangu mwenyewe, tuendelee kufanya inspection za kawaida. Bahati nzuri jeshi la polisi linafanya hiyo kazi kwa sehemu kubwa sana. Kuanzia weekend hii nitakupa maelekezo. Tunaanza na Kaski, Sato Sangala ukijichanganya, Climax ukijichanganya, mtapiga mziki wa simu pale.
Kutokana na kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili kwenye jamii mbalimbali nchini Tanzania, leo mkuu wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza Hassan Masala amefanya kikao cha ndani na wamiliki wa nyumba za wageni yaani gesti, mafundi gereji na wamiliki wa kumbi mbalimbali za starehe. Hii ni kutokana na kuibuka kwa janga kubwa la madada poa na makaka poa kwenye uwanja wa CCM Kirumba ambao wamekuwa kero kwenye jamii.
Nimewaita kwa sababu moja, ninataka ushirikiano kutoka kwenu, na nitawaeleza kwa kifupi ushirikiano mnaohitaji kutoka kwenu ni wa aina gani. Ukiondoa kujenga ukuta, ukiondoa maelekezo ya watumishi wetu ambayo mkurugenzi ameshayatolea, bado maelekezo mengine ya watu wa nje ya maeneo yale tunapaswa pia tuyatoe kwenu. Ndio maana tukasema tunawaomba watu wote wenye garage zinazozunguka uwanja wa CCM Kirumba wawe sehemu ya watu ambao watatupa ushirikiano katika kukabiliana na changamoto ni pale. Kwa nini wao? Ni kwa sababu wao, moja, wanashinda katika yale maeneo masaa 24, mna watu mmeajiri wako kwenye maeneo yale, lakini pia mnazo nyenzo ambazo kwa uchunguzi tulioufanya zinatumika kwa ajili ya kufacilitate biashara ambayo sisi tunaamini ni biashara haramu. Baadhi ya wamiliki wa maeneo yale mmeweka magari ambayo hayatumiki, magari yale yamekuwa dumped pale, na magari yale yanatumika kama sehemu ya gesti na sehemu za kuendesha biashara ambayo kimsingi wote tunapaswa tuunganishe nguvu ili kuweza kukemea jambo hili. Kwa hiyo nimewaita, na hata maelekezo wakati tunayatoa, tulitoa maelekezo tuwaite kwa majina na kwa idadi ya magari ambayo mnayamiliki, ambayo hatuoni kama yana dalili ya leo wala kesho kama yanaweza yakaondoka kwenye maeneo yale. Sasa kwa sababu mmepangishwa, tukasema aliyewapangisha tuone aliwapa mikataba ya namna gani. Nimefanya tafiti, ninazo taarifa za matumizi kinyume ya gesti zinazozunguka maeneo ya uwanja wa Kirumba. Tunayo gesti inaitwa Antonio, tunayo gesti inaitwa Safari. Hizi ni baadhi ya gesti chache ambazo zimetajwa na wanufaika, zimetajwa na majirani, zimetajwa na watu ambao wako kwenye yale maeneo. Na bahati nzuri mwenyewe pia nimepita, nimeenda kuona mazingira ya hizi nyumba. Sitaki kufikia hitimisho la kusema neno. Bahati nzuri wenyewe wako hapa na masharti ya leseni zao wanajua zinawataka wafanye kitu gani, control kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika kwenye yale maeneo. Sasa hii kuwapa natural justice, niliona ni vizuri kabla sijafikiria kufuta leseni zao za uendeshaji wa shughuli kutokana na kukiuka masharti ya uendeshaji, niliona na wao pia tuwape nafasi tuone namna ambavyo wanaweza kuwa sehemu ya kusaidia katika kukabiliana na hiki ambacho kwetu sisi tunakiona ni tatizo kubwa la kimaadili, lakini pia ni tatizo kubwa la kiafya na ni tatizo kubwa pia la kutengeneza wimbi la uhalifu katika maeneo ambayo lisensi zenu zinajaribu kuelekeza lakini hazifuatwi. Kwa hiyo hili ni eneo la pili ambalo niliona kwa nini nimewaita wamiliki wa haya maeneo. Eneo la tatu tumewaita wamiliki wa clubs. Tunazo clubs kadhaa ambazo zinazunguka maeneo ya kata ya Kitangiri, kata ya Nyamanoro pamoja na kata ya Kirumba. Kama wilaya tunazo nyingi zaidi ya hizo, lakini tunazo klabu ambazo zimekuwa zinajirudia rudia kuripotiwa juu ya matukio ya uvunjifu wa taratibu za uendeshaji na utoaji wa huduma zao. Kuna swala zima limekuwa linalalamikiwa la upigaji wa mziki unaowaondolea haki watu wanaozunguka maeneo haya, na bahati nzuri Kuanzisha kwa klabu hizi kunaenda sambamba na uwepo wa leseni ambazo zina masharti ya uendeshaji. Kwa hiyo leo tumewaita kwanza waliowapangisha. Tunao watu wa Rock City Mall. Hawa ni wamiliki wa maeneo ambayo wametoa nafasi kwa wajasiriamali wetu kupanga kwenye haya maeneo. Sisi hatuna tatizo na hiyo ni fursa, lakini kujengwa kwa City Mall, Rock City Mall ni sehemu ya uwekezaji ambao lengo lake lilikuwa ni kupata fedha ambazo zitatumika katika namna nyingine mbalimbali. Lakini kinachoendelea kama wapangaji, tunafikiri wanayo dhamana ya kuwakumbusha wapangaji waliowapa maeneo yale masharti na taratibu gani wanapaswa wazifanye.
Katikati ya kikao hicho cha kimkakati, baadhi ya mambo haya yaliibuka na kuleta hisia mbalimbali miongoni mwa washiriki.
Hakuna ulilokosea, yote uliyoyasema yanafanyika yote. Kwa kipindi kifupi nilichokaa Kirumba, yote uliyoyasema hakuna uliloongopa, yote yanafanyika. Lakini nitake tu kukuomba, kwa sababu kuna baadhi ya wadau uliowaita hapa ni mara ya kwanza kuwaita katika mambo kama haya. Nikuombe na niwaombe wadau waliomo humu wakubaliane na haya ambayo yamezungumzwa, kwa sababu yapo, na ili turahisishe kwa maelezo yako hayo, inaonekana tu hata uwepo wetu baadhi ya watu sehemu hiyo ya Kirumba bado ni ulezi tu wa Chama cha Mapinduzi. Niwape hongera Chama cha Mapinduzi, bado ni ulezi wa serikali kwa mahitaji ambayo mtayataka nyie. Kwetu sisi mengi hatutakuwa nayo, na mkiamua kufuatilia kiukweli. Lakini mimi niwaombe tusifike huko, kwa sababu wengine ni mara ya kwanza kutuita na kutuambia haya yanayokera serikali. Sisi tukubali tujiorganize, twende kuyakataa hayo yasiharibu kazi zetu.
Mheshimiwa DC, mimi kweli nilikuwa nimetoka kidogo nje ya mji, lakini niliporudi ile siku ambayo nyinyi mmeenda kutembelea yale maeneo, mimi nilikuwa niko kwenye ofisi ya afisa biashara wa wilaya hapa. Siku ile mimi nimemuomba ya kwamba nini, mimi nataka nirekebishe mambo yangu yote, nikisharekebisha mimi niondoke, kwa sababu nilikuwa nimeshaondoka mjini nikaenda zangu vijijini kujiandaa kwa uzee. Kwa hiyo sasa nikawa nimemuomba kabisa, nikamwambia namaliza shughuli zangu ndogo ndogo hizi and then mimi nitafute tu mtu nimkabidhi niondoke. Na yeye mwenyewe kaniambia kabisa pale kwako panakuwa na machangudoa wengi pale. Nikamwambia siwezi kukataa kwa sababu ni kwamba mimi kipindi fulani nilikuwa sipo. Kwa hiyo ninapokuwa ni sipo, wale nao wakabidhi huwezi kujua wanakuwa na maana gani. Kwa hiyo akanikubalia, akaniambia maliza mambo yako madogo madogo, fanya marekebisho yako, tafuta mteja, haina shida hiyo. Basi ndivyo mimi nilivyokuwa naendelea. Na wakati niliporudi tu kutoka wilayani nafika kule nikaambiwa Mheshimiwa DC amekuja kwenye ofisi yetu hapa, na mimi nikamwambia wale watu, nikamwambia mjiandae sasa, mkishamuona ameshakuja jiandaeni kutimuliwa, kwa sababu atafunga hii kitu kama nyinyi mnaleta hawa dada huko. Ila tunachoomba sasa, utupe tu muda tujiandae, tujipange vizuri. Kama kuna ambao tayari moja kwa moja wanaendelea na hiyo biashara, basi siwepo kabisa pale mheshimiwa.
Pale kwangu sio kwamba nawakumbatia hao madada, ni kwamba wao wanakuwa wamezagaa barabarani. Imagine anapopata mteja pale, anakuja na mteja nampa chumba, lakini ile ingia toka ingia toka, hapana. Mimi pale kwangu mara nyingi, hata mara ya mwisho hapa nilikuwa na kesi fulani na mlinzi, nilikuwa nimefukuza mdada mmoja alikuwa amekaa maeneo yangu pale. Hiyo kesi ilipelekea mpaka nimeenda.
Nimekagua vitabu vyako, sawa, na mpaka naita kikao hiki, I've been researching kinachoendelea pale for almost 6 months.
Ndio, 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 ndio.
Unanielewa mzee? Na kama ulinielewa mwanzo, sijawaita hapa kuja kwa confront. Si unanielewa? Unapaswa ulipe hotel levy. Unapoandika mtu mmoja unaandika watu wawili wakati umelaza au umeingiza watu zaidi ya 10, 20 per day. Unamwibia mkurugenzi hela. Sio kama unalijua. Unaiibia TRA fedha. Hilo peke yake linatosha mimi kukuchukulia hatua.
Sasa ningekuona busara vizuri umeitumia, ungeamua kukaa kimya. Lakini kwa sababu umeamua kufungua mdomo na umeamua kusema, usinitake niseme mambo ambayo mimi sina sababu ya kuyazungumza hapa. Si unanielewa? Ningetaka kufunga ningefunga since day one nilipokuja pale. Ningetaka faragha na wewe ningekuita pembeni tukazungumza. Nimekuita hapa mbele za watu. Kamera zinatumulika hizi. Kwa sababu nikikufungia kitakachofuata hapo wewe unakijua. Utaanza kuhangaika hapo. Utafukuza watumishi wote walioko pale ndani. Hatujui unaendesha ile biashara kwa sosi ipi, labda umechukua mkopo sehemu. Hivi vitu mkituona sisi tunaviweka kwenye consideration, tufanye sisi hatuna akili timamu. Comply na tulichoelekeza, alichokwambia mwenzio ndicho ambacho mimi nilitegemea na wewe utasema. Why Safari and Antonino? Wakati pale maloji yako zaidi ya 10 na yote tunajua yanafanya the same thing, lakini nyinyi mna overdo. Sasa unayo option ya kupokea maelekezo unayokuambia au debate maelekezo unayokuambia. Kama una debate, jiweke kwenye position ya kudebate, ili mimi tunapoanza kudeal tuanze kudeal na wewe tofauti na huyo mwenzio.
Napokea maelekezo.
Jina naitwa Glory, ni meneja mkuu Cask Bar and Grill. Kwanza tuombe samahani kwa kuwa kikwazo kikubwa kwa eneo letu, lakini hoja ambayo umeisema mkurugenzi ni hoja ambayo pia nilikuwa nategemea kuisema kuhusu sauti kwa upande wa NEMC ambao tumepatiwa. Sio kwamba hatutaki kucomply, ila all the time ambao wamekuwa wakija pale kuna vitu ambavyo wametuambia tuvifanye, ikiwemo kununua kifaa cha kupima sauti ambacho ni kifaa ambacho tuko nacho. Kuna incentive ambao walituambia ya kusambaza spika zetu ili kupunguza sauti. So ni vitu ambavyo tumecomply, sio kwa kujitetea, na wao walipita kujiridhisha. The last time ambapo tuliitwa kwenye kikao na kikao cha mwisho ambacho tuliitwa na meneja wa Rock City Mall, hoja zilikuwa ni zile zile kwamba Cask imekuwa ni sehemu ambayo hatufuati sheria za sauti, lakini tumefanya uchunguzi hata na sisi wenyewe kujiridhisha sisi wenyewe. Siku ambazo sisi tumekuwa ni kikwazo, naamini ni siku za weekend sana sana, lakini hizi siku za katikati ya wiki, Jumatatu, Jumanne mpaka Alhamisi, ni siku ambazo sisi baa yetu inafungwa saa 5 au saa 6 usiku. Lakini kwa wakati huo tumefunga baa, sehemu za jirani yetu pia na wao wanapiga hizo kelele za sauti za muziki ambao wako jirani zetu. Kuna Climax, kuna Sato Sangara, wanaendelea na operation hizo. Sio siku zetu kama inavyojulikana. Cask sio siku yao Jumatatu, Jumanne. Kwa watu wanakuja pale kula mchana, ikifika jioni bia mbili tatu watu wameenda. Kwa hiyo ni muda ambao tunafunga baa zetu ni saa 5, saa 6, lakini kwa wakati huo wenzetu wanaendelea. So hatujui ni kwa nini, sisemi ni kwamba tunakuwa attacked, lakini sometimes sheria pia inatakiwa iangalie na upande wa pili, of which sijasema kwamba haipati sheria hiyo, lakini we always ask ourselves kwa nini.
Madam, I'm sorry kwa kuinterrupt. Unanielewa? Mimi nitaanza kudili na vifaa vya muziki kwanza. Wakati kesi zinaendelea, kila watakapokuwa unapiga muziki nitakupa maelekezo, unaenda kachukue vifaa tu. Umenielewa mzee? Kwa sababu wanayo nguvu ya kuendelea kudeploy vifaa vingine vipya kila siku. Mimi nitakuwa nafanya kazi, wakileta vipya mimi navingoa naenda kuviweka polisi. Alafu wao walete vipya, wakileta wakipiga tena mimi nitachukua hivi. Wakati kesi zingine zinaendelea, alafu mimi na wao tutaingia kwenye mgogoro, tupelekane mahakamani kwa sababu ya dharau na ujeuri ambao wanaoendelea. Sasa mzee, utaniambia unaowatuma wakati mwingine wakienda kule nao yako majaribu mengi sana. Mwenyekiti wangu kule wa Nyamanoro anafurahi, anajua. Mzee, na mimi mtoto wa mjini. Sio, mnanielewa? Na mimi najua. Afande Kapila, tusaidiane kwenye hili. Hujawahi kuniangusha. Kuanzia weekend hii nitakupa maelekezo. Tunaanza na Kaski, Sato Sangala ukijichanganya, Climax ukijichanganya, mtapiga mziki wa simu pale. Mziki wa simu mnaujua? Mtawasha simu zenu hizi, wanywaji wale walevi watakunywa sasa kwa kutumia mziki unaopigwa kwenye simu, sio huo. Sasa tusifike huko kwa sababu mtakasirika, alafu mtapoteza wateja, na sisi sio lengo letu kuwapotezea wateja. Sato Sangala mkipata hela na sisi tunafurahi, ndio mzunguko wa hela tunakuwa tumefanya nini?
Lakini you have to consider watu wanaozunguka. Ndio concern yetu kubwa. 35 haitoshi, tumewaambia pigeni hata 50, 150 naijua muziki unaishia wapi. Watu walio below 18 years is very given na is very obvious. Afande OCD. Umesikia kwenye azimio? Tunaomba jeshi letu la polisi na vyombo vya usalama, hili ni la kwangu mwenyewe, tuendelee kufanya inspection za kawaida. Bahati nzuri jeshi la polisi linafanya hiyo kazi kwa sehemu kubwa sana. 24 hours wanashinda huko barabarani na wanafanya kazi kubwa ya kusimamia haya mambo. Sasa specifically, dada Flora pia utatusaidia maeneo yale, hasa kama ni bar, kwa sababu jukumu la mmiliki wa bar, jukumu la meneja. Uzuri tunapoingia kwenye bar hatuombi kitambulisho wala hatuombi leseni wala hatuombi cheti cha kuzaliwa, lakini meneja smart anaweza kujua kwamba huyu ni mtoto yuko chini ya miaka 18, anapaswa muda huu awe amelala awe anajisomea, lakini unfortunately wanaruhusu wanaingia kwenye haya maeneo. Tuzitambue baa za namna hii. Nilisema nitakuwa na maelekezo mengine ya ziada, sio lazima tuyazungumze hapa, lakini hilo liingie kwenye azimio ili tufanye tracking ya kuona baa zile ambazo zitaruhusu basi mambo haya yakaendelea, na sisi pia tusifumbe macho. Sabuka, tuko kwenye maazimio, usiturudishe nyuma. Labda kama unataka kuongeza nyongeza kwenye azimio.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ilemela, Umi Wayayu, alitoa msisitizo huu kutokana na janga hili la madada poa na kuwaomba wadau kuweka ushirikiano mkubwa na serikali.
Twende tukayatimize kwa hiari yetu bila kuingiza nguvu. Tumewekeana maazimio na muda wa utekelezaji. Haitapendeza ifikie muda wa utekelezaji tunapita kule hakuna kinachoendelea, baadaye tunailaumu serikali. Kwa hiyo niombe sana haya tuliyokubaliana twende tukayatekeleze. Kuna eneo mwenyekiti kule kwetu hili la Mwembe Sangara. Haya, tunaomba wale ndugu zetu ambao kwenye yale maeneo ndani ya muda tuliopeana, hebu tuangalie tutafute maeneo mengine, kwa sababu sisi wenyewe si wapangaji wetu. Kwanza ile mikataba mliikataa, hakuna halmashauri inachokipata zaidi ya hizo changamoto ambazo zinaendelea kutokea huko. Kwa hiyo tunaomba mjipange ndani ya muda tuliokubaliana, muweze kupata eneo ambalo litakuwa ni sahihi kwenu, ili na sisi kama halmashauri tupange matumizi sahihi kwenye hayo maeneo ambayo yatasaidia halmashauri kupata mapato na kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wa eneo letu.
Hii ni News Update Media, mimi ni Edita Saa 8.